Haendi mbio jahazi ila ni kwa tanga langu. Haendi mbio jahazi ila ni kwa tanga langu. Kipoa cha Mwokozi si ushindani cha Mungu. Ma tasiru sufun
Allah.
Ma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Fikratul Muhibbi, chaneli ambayo inahusika na kuletea matangazo mbalimbali ya dini ya Uislamu. Na leo katika kipindi chako cha Faqsusul Kasaswa utakuwa na mimi mtangazaji wako Fikratul Muhibbi nikuletea historia ya bwana mkubwa Sheikh Al-Uwais Al-Qadiri Al-Barawi. Sheikh Al-Uwais Al-Qadiri Al-Barawi ni nani? Mwanzo tufahamu Tariqatul Qadiriyatul Uwaisiyya, na hii Tariqatul Qadiriyya Al-Uwaisiyya tutaipata kwa historia ya bwana mkubwa Sheikh Al-Uwais.
Allah ya habibi, Allah anta auni, Allah anta auni, ya habibi, Allah ya habibi.
Sheikh Uwais majina yake ni Uwais bin Muhammad Al-Qadiri Al-Barawi. Mazazi yake yana riwayati mbalimbali ama tofauti. Moja ya riwaya ya kwanza inasema bwana mkubwa huyu alizaliwa katika mji wa Pate huko Kenya, yani Amu. Na maneno hayo yamenukuliwa kutoka katika shairi lake maarufu au kasida yake maarufu ya Allahu Allah Allahu Bakia, ambako alinukuliwa akisema au akiandika katika mashairi yake, Pate patawi kana maulidi, yani Pate ndipo nilipozaliwa. Kana kurba Lamia, ni mji ambao uko karibu na Lamu. Alafu katika maneno hayo pia mwisho akasema Barawi kana manshauna, Barawa ndipo ambapo nimelelewa. Lakini kuna kauli inasema bwana mkubwa huyu alizaliwa Barawa, lakini wazee wake walikuwa na asili ya kutoka huko Amu. Bwana mkubwa huyu alizaliwa Barawa mnamo mwaka 1263 Hijria, sawa na mwaka 1847 Miladia, na akalelewa na wazee wake huko Barawa. Bwana mkubwa huyu alikuwa ni sayyidi, yani alikuwa ni sharifu, na yamenukuliwa maneno akisema nahnu min sharifania katika hiyo kasida yake kwamba sisi ni katika kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana mkubwa huyu alisoma maeneo mbalimbali katika mji wa Somalia, Barawa na miji mbalimbali. Miongoni mwa mashekhe wake wakubwa ni Sheikh Alhaji Muhammad Ashashi, Sheikh Muhammad Aljanahi Albahlul, Sheikh Ahmad bin Haji Nuru Jaba. Hawa ni mashekhe wake wakubwa. Bwana mkubwa huyu alijishughulisha sana na kufanya dhikri za kitasawufu, kwani alikuwa amelelewa katika Tariqatul Qadiriyya. Bwana mkubwa huyu alikuwa ni mpenzi na mtumishi wa mawali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo lilifanya yeye kuwa na ukuruba zaidi na Allah Tabaraka wa Ta'ala, kwani ukishabihiana na watu wa Allah utakuwa ni mtu wa Allah. Bwana mkubwa huyu alikuwa akifanya harakati mbalimbali za dini ya Uislamu, ambao zote hizi alizifanya katika umri wake wote tangu utotoni mwake. Sheikh Uwais alikuwa ni mkarimu kiasi cha kwamba watu wengi walikuwa wakimtaka msaada, na lilikuwa halipiti kitu katika mkono wake isipokuwa yeye hutoa. Yani alikuwa kila anachokipewa basi hutoa, iwe ni nguo ama chakula. Bwana mkubwa huyu alikuwa ni tajiri wa nafsi, alikuwa ni mwanachuoni mcha Mungu, lakini pia alikuwa ni mshairi, lakini mtu wa maughiba, yani vipawa vya hali ya juu. Bwana mkubwa huyu alijishughulisha na dhikri haswa, japo alikuwa ni mwanachuoni na wanachuoni wake ulikuwa umefichika, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala huchagua mawali wake waliokuwa wema na wacha Mungu, lakini pia waliokuwa na elimu, na hajawahi kuchagua mcha Mungu au hajawahi kuchagua wali ambaye sio mwanawazuoni, na lau atamchagua basi atamuelimisha. Huyo ndo alikuwa Sheikh Abdul Qadir Al-Uwaisi. Sheikh Al-Uwaisi alisafiri Baghdadi kuitafuta sanadi ya Sheikh Abdul Qadir Jailani, yani sanadun muntasilu ila Abdul Qadir Jailani. Kwa maana hiyo ni kwamba Somalia kulikuwepo na Tariqatul Qadiria, lakini ilikuwa haina sanadi mpaka kwa bwana mkubwa Sheikh Abdul Qadir Jailani. Bwana mkubwa huyu alielekea Baghdad na huko akakutana na Saidi Mustafa bin Said Salmani Al-Jailani ambaye alikaa kwa siku kadhaa, kisha akaenda Madina kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baadaye kurudi kwa Saidi Mustafa, ambapo hapo alienda akatoa elimu yake kubwa ya kitasawufu kwa Sheikh Mustafa bin Said Salmani Al-Jailani na akaanza kufundisha tarika.
Aabba gudda gal. Safka gal, safka gal, safka gal sayidii, safka gal sayidii, safka gal, safka gal. Fikra suuraddaas intaana safka gala sisiintoolaashe.
Bwana mkubwa huyu aliwahi kuzuru maeneo mbalimbali kama vile Yemen, Hadhramut manake, lakini pia alipata kuzuru sehemu za Berberi ambako huko alishuka kwa Sheikh au alishukia kwa Sheikh Musa bin Ishaq Al-Qadiri, na hapo ndipo alipokutana na Sheikh Abdurrahman Az-Zailai. Sheikh Zailai alimwambia bwana mkubwa Sheikh Al-Uwaisi ampatie ijaza na kabuli, basi akampatia ijaza ya Tariqatul Qadiriya, na baadaye Sheikh Uwais akaamua kurudi kwao nyumbani. Wakati anarudi Sheikh Uwais mnamo tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 1299 sawa na tarehe 24 Januari mwaka 1882 alipata kusikia habari za kifo cha Sheikh Abdurrahman Az-Zailai, yani yule ambaye alikuwa ni muridi wake au mwanafunzi wake. Basi huko akarudi na kwenda kumzuru bwana mkubwa Sheikh Abdurrahman Az-Zailai, na huko akutana na Sheikh Ismail bin Umar Al-Mugadishu Al-Qadiri, mwalimu wa Sheikh Abdurrahman Az-Zailai, na wote wakachukua ijaza ya ukhalifa wa Qadiria kutoka kwa Sheikh Al-Uwais. Sheikh Uwais Al-Qadiri alifanya harakati kubwa zisizokuwa na mfano ya kuitangaza tarika yake. Bwana mkubwa huyu alijaliwa kizazi si haba, kwani alikuwa na watoto takriban 27 na wengi katika hao walikuja kuwa makhalifa wa Tariqatul Qadiria. Miongoni mwao ni mwanaye kipenzi Abdul Qadir bin Uwais Al-Qadir au Haji Al-Sheikh, ambaye huyu alizikwa katika mji wa Amini mnamo mwaka 1325 kwa kalenda ya Kiislamu Hijiria. Lakini mwanaye Muhammad bin Uwais ambaye amezika Amini. Lakini pia Salahuddin Al-Uwais ambaye huyu amezikwa Jamama. Lakini Sheikh Umar bin Uwais ambaye huyu amezikwa Barawa. Lakini Alhaji Musa ibn Al-Uwais ambaye alizikwa mwaka 1379 Hijiria tarehe 17 Januari Thani mwezi 9, na huko akazikwa Baghdadi ya Somalia. Lakini pia kuna Muhiddin bin Uwais ambaye alitawafu tarehe 3 Shaabani mwaka 1380 kwa kalenda ya Kiislamu Hijiria na kuzikwa Mogadishu. Bwana mkubwa huyu pia alipata mabinti wema na wacha Mungu ambao waliilea Tariqatul Qadiria. Tumzungumzia mama kipenzi Zainabu, lakini Ruqayya, Maimuna pamoja na Hababa Hawa, na wote hao walikuwa ni walezi wa Tariqatul Qadiria. Bwana mkubwa mpaka kufa kwake aliacha takriban makhalifa 520 ulimwengu mzima katika miji mbalimbali kama vile Tanzania, Kenya, Uganda, Somalia, Hadhramut ambao hii ni Yemen, Maka pamoja na Madina na miji mbalimbali, Zanzibar na Kosiseme. Miongoni mwa makhalifa wake alikuwa ni Sheikh Qasim Muhiddin Al-Barawi, Sheikh Umar bin Qullatain Az-Zinjibari, Sheikh Alawi bin Habib Al-Makki, Sheikh Ali Muhammad Al-Aidarusi Al-Nadhir, Sheikh Abdurrahman Al-Sufi, Sheikh Nuraini Ahmad Barawi, Sheikh Ismail bin Umar Al-Mugadishu, Sheikh Abdurrahman bin Ahmad Al-Zailai, Al-Sayyid Ali Basakut, Sheikh Uthman bin Sheikh Sufi Al-Shashi, Sheikh Ahmad bin Fadil. Lakini pia alipata kuwalea masultani mbalimbali ambao nao wakawa ni wafuasi wake, ikiwemo Aish Sultan Balghash bin Said wa Zanzibari, Musa Irali Ishaq Al-Qadiri, Nuru bin Muhammad Al-Orobli, Sheikh Muhammad Fakih Yusuf Ashashi, Abdullah Mahmud Ar-Ramli na Abubakar bin Khatib. Wote hawa walikuwa ni wafuasi wa Sheikh Abdul Qadir na makhalifa wake. Alisafiri maeneo mbalimbali ya East Africa na maeneo ya Uarabuni kwa lengo la kuitangaza dini, na kote huko aliacha makhalifa. Mfano Zanzibar alimwacha Asayid Kullatain. Bwana mkubwa huyu alipenda sana na watu, lakini pia alikuwa ni mpenzi wa watu, kwani alikuwa kila anapoenda huenda na jopo la watu, yani huandamana na jopo kubwa la watu. Bwana mkubwa huyu alikuwa ni mpenzi sana wa fani ya arudh, yani fani ya mashairi, na hata kufika kuongezea bahari yake katika fani hiyo. Bwana mkubwa huyu alifanya kazi kubwa sana isiyokuwa na mifano, kwani bwana mkubwa huyu alikuwa ni mlezi wa nyoyo. Sheikh Al-Uwais Al-Qadiri yeye ni katika madhhabi ya Imam Shafi, Tariqatul Qadiriyya Al-Ashaira. Yani ni kusema Al-Ashaira ni kwamba imetoka kwa sahaba Mtume Abu Musa Al-Ashari. Aliuawa Biole na mahasimu wake huko Somalia mnamo mwaka 1327 sawa na mwaka 1909 tarehe 14 ya mwezi wa 4. Bwana mkubwa huyu alipata kuuawa na mahasimu wake na kwenda kupumzika katika nyumba ya milele alomwandalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ni Sheikh Al-Uwais Al-Qadiri, au watu wanajinasibisha na kusema Tariqatul Qadiriyya Al-Uwaisiyya. Basi huyu ndio Uwais Al-Qadiri. Mwenyezi Mungu atupe siri za mabwana wakubwa hawa. Ikiwa kuna sehemu tumeteleza, basi sio makusudio yetu, tuweza kukosolewa. Namba zetu ni 0658188355. Na ikiwa tumepatia, basi ni kutokana na baraka na utukufu wa mabwana hawa na wakubwa hawa, na hayo ndiyo makusudi yetu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment katika akaunti yako pendwa kabisa ya Fikratul Muhibbi ili wa kwanza kupata habari kem kem pamoja na historia za mabwana wakubwa hawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.